Duniani kuna mastriker afu kuna Harry Kane. Yaani kuna vitu ambavyo utaviona kwa Harry Kane na hautoviona tena mpaka Harry Kane avirudie. Sasa hii wenyewe wanaita the Harry Kane move, wengine wanaita the Harry Kane step. Angalia hapa, hii ni dakika ya 66 na sekunde ya 34 kwenye hii mechi dhidi ya Panama. Harry Kane yuko nyuma ya beki wa Panama, mpira anao Jude Bellingham. Huyu beki wa Panama yuko comfortable kwa sababu yupo katikati ya mpira na Harry Kane. Kwa hiyo ana uhakika kabisa kwamba huu mpira ukipigwa, yeye ndo atakuwa wa kwanza kuupiga, maana Harry Kane yuko nyuma yake. Na Harry Kane yeye anakipenda hiko kitu kwa sababu anampa hiyo comfortability kwamba okay, wewe uko mbele yangu na mpira ukija, wewe utakuwa wa kwanza kuupiga. Kwa hiyo beki anakuwa very comfortable kwamba mimi mpira huu nitaanza kuupiga kabla yake, na hicho ndio kitu ambacho Harry Kane anakifurahia. Sasa hautoamini, the moment ule mpira unapigwa, angalia pale ni sekunde ya 34. The moment huo mpira unapigwa, Harry Kane yeye atakuwa mbele ya huyu beki wa Panama. So naelewa hiyo inaitwa the Harry Kane move au the Harry Kane step. Sasa hiki kitu kakifanya kwenye game dhidi ya Panama na kakirudia jana kwenye mechi dhidi ya Congo. Unaona, hii ni sekunde ya 36. Ile sekunde ya 34 Harry Kane alikuwa nyuma ya huyu beki. Sekunde 2 baadaye mpira umepigwa na Jude, Harry Kane yeye ndo yuko mbele ya huyu beki anaupiga mpira. Hiyo inaitwa the Harry Kane move. Yaani hiyo lazima ukubali. Sasa hii ni jana katika mechi dhidi ya DR Congo. Huyu Harry Kane kama kawaida yake, huyu hapa Tuanzebe yuko nyuma ya Tuanzebe. Tuanzebe anajua Harry Kane yuko nyuma yake, na Harry Kane hana tatizo na hilo swala, we kuwa comfortable, mimi niko nyuma yako. Kwa hiyo Tuanzebe anajua huu mpira ukija kutoka Anthony Gordon, mimi nitakuwa wa kwanza kuupiga kabla ya Harry Kane, kama ilivyokuwa kwenye mechi ile dhidi ya Panama. Angalia pale dakika 74 na sekunde 00. Harry Kane yuko nyuma ya Tuanzebe, lakini huu mpira utakapofika hapa Harry Kane hatakuwa nyuma ya Tuanzebe, Harry Kane atakuwa mbele ya Tuanzebe kamba. Kama nilivyokuambia, dakika 74 sekunde 1 mpira unakuja, Harry Kane hayuko tena nyuma ya Tuanzebe, yuko mbele ya Tuanzebe. Mpira unakuja, anafunga. Kwa hiyo hii move bana, akikupiga Harry Kane lazima ukubali. Anakaa nyuma ya beki, anakaa eneo ambao wenyewe wanaita blind side. Kwa hiyo beki anakuwa na option mbili, aangalie mpira au amwangalie Harry Kane. So kwa vyovyote vile mpira ndio unaogombaniwa. Hata concentrate sana na Harry Kane, yani kumwangalia Harry Kane, ingawa atakuwa na sense of course Harry Kane yupo, lakini macho yake muda mwingi atakuwa anaangalia mpira. Ndio hiko kitu ambacho Harry Kane anakitaka, yani akusumbue, umwangalie yeye au uangalie mpira. So ukiwa comfortable kwamba mpira unakuja ule pale, Harry Kane yuko nyuma yangu, yeye ndipo anapokufunga.